Kwa majina naitwa Mwalimu Fredrick Lubagulila, ni mkuu wa shule ya sekondari Kiomoni iliyopo kata ya Mzizima katika halmashauri ya jiji la Tanga. Shule hii ina jumla ya wanafunzi 1065, 530 wakiwa wavulana na 535 wakiwa wasichana, ikiwa na walimu 31, kati yao 23 wakiwa wanaume na walimu 8 wakiwa wanawake. Historia ya shule hii imeanza mwaka 2004 katika eneo ambalo lipo karibu na viwanda maarufu kwa Liemba, njia ya kuelekea Pande. Lakini mwaka 2022 serikali iliona kwamba si vyema kuendelea kuwepo kule kutokana na kuathirika na shughuli za viwanda, ikiwepo uchakavu mkubwa wa majengo pamoja na athari nyingine zinazotokana na shughuli za viwanda, ikiwemo kukosekana kwa utulivu wakati wa ufundishaji na ujifunzaji. Hivyo mwaka 2022 tukaanza mchakato wa kuhamia eneo hili jipya. Tunashukuru sana serikali kwa juhudi hizi ambazo imezifanya. Tukaanza kwa kujengewa madarasa 12. Tulipewa kiasi cha shilingi Mil.240 ambapo ilituwezesha kujenga madarasa 12 pamoja na ofisi 4. Ujenzi huo ulituwezesha kuanza kwa kuhama kwa awamu ya kwanza, na awamu ya pili tukahama mwaka huu 2024, ambapo kwa mwaka wa fedha 2023/2024 tukapokea tena kiasi cha fedha Mil.584 ambayo ilituwezesha kujenga madarasa 8, ofisi 2, pamoja jengo la utawala, vyumba vya maabara vitatu, yani kwa ajili ya masomo ya chemistry, biology na physics, pamoja na maktaba, pamoja vile vile na chumba cha tehama. Tunaishukuru sana serikali kwani kwa ujenzi huu umetuwezesha watu wote sasa vidato vyote kuhamia huku, na kwa mara ya kwanza mwaka huu tumefanyia mtihani wetu ya kitaifa katika eneo jipya kwa hali ya utulivu na nyepesi zaidi. Kwa mfano, toka shule hii ianze mwaka 2004 hatujawahi kuwa na chumba maalum cha maabara, isipokuwa tulikuwa tunabadilisha vyumba vya madarasa kwa kuweka vifaa na kutumia kama maabara. Na hii hata kipindi cha mitihani ilikuwa inachukua muda mrefu sana sisi kufanya mtihani. Kwa watoto 60 mnaweza mkachukua zaidi ya siku nzima kufanya hayo na mitihani ya vitendo, kwa sababu inabidi waingie kwa awamu. Lakini kwa mwaka huu tulitumia muda mchache sana, na hii inafanya watoto kuto kuchoka sana, kwa sababu wanakaa wakisubiriana, wengine watoke kwenye chumba cha mtihani na chumba hicho hicho tena wengine waingie. Lakini vile vile hali hii inasababisha hata ile credibility ya mtihani inashuka, watoto wakiwa wanafanya kwa kupokezana. Lakini kwa sasa hivi mwaka huu kwa mara moja wote wameingia kwa wakati mmoja, wakafanya kwa wakati mmoja na wakamaliza. Tunashukuru sana serikali kwa hatua hii muhimu ambayo imetuwezesha sisi kufikia. Lakini vile vile mbali na majengo haya tumepokea fedha nyingine kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili, madarasa tena mengine 6 pamoja na nyumba ya mwalimu. Kwa hiyo uboreshaji wa miundombinu katika eneo hili bado unaendelea, lakini kizuri zaidi kwamba unaendelea wote tukiwa katika eneo moja. Hata shughuli za utawala zinakuwa nyepesi, sababu kipindi kile ambapo shule imegawanyika, eneo la kule awali na la hapa, ilikuwa ni ngumu hata kutekeleza majukumu ya kiutendaji. Lakini kwa sasa hivi tupo eneo moja, tunasimamiana vizuri, ufundishaji unakuwa ni mwepesi, sababu hata walimu tena wanakuwa hawahami, kwa sababu kuna baadhi ya masomo walimu wapo wachache. Ilikuwa inabidi mwalimu afundishe huku, lakini kwa wakati fulani tena atoke huku aende akafundisha kule ng'ambo ya pili, na kutoka hapa mpaka kule tuliko hama ni takriban kilomita 3. Kwa hiyo kidogo ilikuwa kuna usumbufu. Tunashukuru sana serikali kwa kutuondolea usumbufu huu, na kwa sasa tunaona hata kitaaluma tunazidi kuimarika, na kwa mwaka huu tunaamini matokeo yetu yatakuwa bora zaidi kuliko mwaka uliopita, kwa sababu tumepata utulivu wa kutosha katika shughuli nzima ya kujifunza na kufundisha. Serikali yetu ya awamu ya sita tunashukuru sana, chini ya rais wetu jemedari Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.